Itakuwa moja kwa moja nazungumzia zile sababu ambazo zinapelekea kipochi manyoya kutoa harufu mbaya. Wewe kama mwanamke hauhitajiki kipochi manyoya chako kutoa harufu mbaya. Na uko kuna harufu aina mbili. Sawa eh? Kuna harufu aina mbili, harufu kilema na harufu maumbile. Harufu kilema ni ile harufu ambayo ni mbaya, shekhe, mbaya. Huko mitaani imefananishwa kama papa. Harufu mbaya, huwezi kuihimili. Alafu harufu maumbile, kama jina linavyosema maumbile, ni kale kaharufu katamu, kale kaharufu ambacho kinajiandaa unapokuwa na mpenzi wako, kiasi cha kwamba hata huyo mpenzi wako akikaa na wewe anajua kweli hapa mimi nimekaa na mtu mzima mwenzangu. Sawa eh? Hata ukawa msafi aina gani, inshallah chukua tanki nzima la maji, jisafishe, harufu maumbile itabakia kuwa hapo. Sawa eh? Harufu kilema, mwanamke utamuona amependeza, amevaa vizuri, ananukia manukato mazuri, huwezi kuisikia hiyo harufu hapo. Ule wakati wa kuvumbulana, ingiza toa, songeza regesha, pale ndo utaisikia ile harufu. Yaani ule muda wa kuvumbulana ndo utasikia hiyo harufu. Na shekhe, nimekwambia harufu hiyo haizoeleki. Si kwamba ati utamuingiza tu chooni umwambie nao alafu, hapana. Kwa sababu hiyo harufu huwa imesababishwa na mambo kadha wa kadha. Imesababishwa na kitu ambacho kinajiregelea kila wakati. Sawa eh? Kwa hivyo itakuwa nazungumzia hizo sababu ambazo zinapelekea kipochi manyoya kutoa harufu mbaya, lakini pia jinsi ya kusafisha kipochi manyoya. Sawa eh? Alright. Sababu ya kwanza, mwanamke unapovumbulana na mpenzi wako, of course unafika kileleni, ama iwe hata haujafika kileleni, lakini si mwanamume wako shahawa zake anamwaga ndani. Sasa zile shahawa ukilala nazo itakupelekea wewe kipochi manyoya chako kutoa harufu mbaya. Yaani ni harufu mbaya. Sawa eh? Kwa hivyo hakikisha mara tu baada ya kuvumbulana na mpenzi wako, na iwapo amemwaga shahawa ndani ya kipochi manyoya, zile shahawa usilale nazo. Tunaelewana? Yes. Hizo shahawa usilale nazo. Hakikisha unakwenda kujisafisha kila baada ya bao, bora tu iwe mwanamume wako zile shahawa amemwaga ndani. Kwa sababu kando na kwamba kipochi manyoya kitatoa harufu mbaya, lakini hata kama ni bao la pili ama la tatu ama la nne mnalolitafuta, mwanamume wako hatofurahia tendo. Yaani ile ladha aliyoipata katika bao la kwanza litakuwa tofauti sana iwapo hautakwenda chooni kujisafisha, zile shahawa zikatoka. So umemwagiwa ndani, umelala na shahawa kwenye bao la kwanza, alafu kwenye bao la pili bado unaendelea kufanya tendo wakati zile shahawa ziko hapo ndani. Kwanza kutakuwa na fyokofyoko nyingi sana, yaani mwanamume hatofurahia tendo, na hizo sauti zinakata stimu mbaya sana. So for you to be on the safer side, unahitajika kwenda kujisafisha. Baadaye nitakuelezea jinsi na namna ya kusafisha ili kutoa zile shahawa ndani ya kipochi manyoya. Lakini pia Sababu nyingine ambayo itakupelekea wewe kama mwanamke kipochi manyoya chako kutoa harufu mbaya, shekhe, ni kuosha uke wako kwa kutumia sabuni. Na hapa nazungumzia sabuni ya aina yoyote. Sabuni zina chemical. Zile chemical zinaenda kuua wale wadudu, bakteria, vidudu wazuri ambao wameumbwa kulinda kipochi manyoya chako. The moment kipochi manyoya chako kinakosa ulinzi, ndiyo hapo utakuwa unajiweka katika hatari ya kupatwa na maradhi ya maambukizi. Utaanza kuwashwa, uanze kutoa majimaji, yale majimaji yafanye fungus, maradhi mayuti. Yaani hapo ndio utapata maradhi yote ya maambukizi. Kwa hivyo asikwambie mtu kwamba kipochi manyoya kinaoshwa kwa kutumia sabuni. La, usichokijua ni kwamba kipochi manyoya kama kipochi manyoya kina desturi, kina uwezo, kina hulka ya kujisafisha chenyewe. Na wala usiwahi katika maisha yako yote kufanya kitu ambacho kinajulikana kama douching. Douching ni terminology ama ni neno la Kizungu, lakini ni kule kutiwa vyuma ama kifaa chochote ndani kabisa kwenye kipochi manyoya in the name of kufanyiwa usafi. Ati unasafishwa, unatoa uke, ute wa uke ule halisi. Kwa hivyo wewe kila utakapokuwa unafanya tendo, uke wako utakuwa ni mkavu. Unajipelekea uke wako kuwa na harufu mbaya. Sawa eh? Haya, kuna wengine ambao wanasema Mash Baby, mimi naoshaga uke wangu kwa kutumia maji ya moto. Kwa kutumia maji ya moto sio kwamba utafanya uke wako kuwa na harufu mbaya, lakini utafanya misuli ya uke wako kulegea. Sijui kama tunaelewana. Yes. Uke misuli yake itakuwa inalegea, na misuli ikilegea, mwanamke mwenzangu, hautokuwa katika nafasi ya kuifinyia kwa ndani, bimaana yani uke wako itakuwa haubani. Tumeelewana eh? Yes. Sababu nyingine ambayo itakupelekea wewe uke wako kutoa harufu ni iwapo utakwenda chooni, aidha kwa haja kubwa ama haja ndogo. Haja ndogo umemaliza, alafu unavaa suruali pasi pale mahali kupasafisha. Yaani umetumia maji lakini hakuna hata kijitauli ama kitambara pa kupakausha ndio uvae suruali. Kipochi chenyewe manyoya si kisafi, kimejaa magologolo. Sawa eh? Alafu juu yake unavaa pakiwa na unyevu unyevu. Hiyo ni sehemu ambayo haipati hewa, haipati upepo. Umejaza magologolo, bimaana yani kuna manyele kama Boni Forest. Umechukua maji, umejisafisha vizuri, alafu hapo kwa hapo ukavaa suruali yako ama ukavaa chupi yako. Chupi yenyewe ni ya plastiki ama lailoni, material yake. Hapo mahali kwanza pana manyele, pana unyevu unyevu, alafu umevaa suruali ambayo ni ya lailoni ama material yake ni ya plastiki. Hapapati hewa, hapapati upepo. Trust you me, hata kama wewe ni mwanamke mzuri kiasi gani, sehemu hiyo patatoka harufu mbaya. Wewe utashangaa mwanamke mzuri, lakini unapata mwanamume tarehe 15 mwisho wa mwezi umeachwa. Kisa na sababu unanuka uke. Sasa acha kuvaa material za plastiki na lailoni. Mwambie mpenzi wako kama wewe mwenyewe huna uwezo wa kujinunulia kitu ambacho unavaa kwenye kipochi manyoya, vaa material ya cotton. Sawa eh? Cotton Ni very friendly na hiyo sehemu. Sawa, umeshanunuliwa cotton, lakini suruali hiyo hiyo ndio chafuka nkufue kauka nkuvae. Yaani una hiyo hiyo moja. Kukinyesha kama hivi haijakauka, wewe unaivaa hivyo hivyo. Acha kuvaa suruali ama chupi ambayo pia haijakauka, yani ni mbichi. Unajipelekea uke wako kutoa harufu mbaya. Kuna wale wanawake ambao ni wavivu sana, wakivumbulwa wanasema si atataka tena bao lingine, nitaoga asubuhi. Sasa nikikuregelea wewe, wewe ndio hatari kabisa. Na ni vipi ambavyo utasafisha hicho kipochi manyoya chako? Hakikisha unapokwenda chooni, sasa hivi katika nyumba tunazoishi mimi na wewe ni modern, kuna vile vyoo vya kuketi, lakini unapokwenda chooni, iwapo unataka kusafisha kipochi manyoya kwa kutoa wazungu uliomwagiwa ndani, hakikisha unachuchumaa, una squat, sawa? Chuchumaa tu vizuri sana. Osha mikono yako, hakikisha mikono iko misafi. Usitumie kidole cha mwisho, usitumie kidole cha pete, usitumie kidole cha shahada wala gumba. Tumia kidole kati kuingiza kwenye kipochi manyoya. Unajua vile ambavyo unanunua yogurt alafu unafanya kama kuikorombeza fulani hivi, basi ndivyo unavyohitajika kufanya kwenye kipochi manyoya. Ingiza kidole chako in a circular form, in a circular way, in a circular motion. Zungusha, toa, osha, tia kidole hicho hicho cha kati. Yaani kwa sababu wale wazungu na wewe mwenyewe itakuwa kipochi manyoya chako kimeloa kwa sababu umefika kileleni, kitakuwa na unyevu unyevu. Kwa hivyo kuingiza kidole inakuwa slippery. Ukisafisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wewe mwenyewe utahisi kwamba sasa hivi wazungu wameisha, kwa sababu hata kuingia kitakuwa kinaingia kwa tabu sana. Hiyo ndiyo ishara ya kuonyesha kwamba hapo mahali pametakatika na wazungu wameisha. Ukifika chumbani kwako uko tayari kwenye bao la pili. Na chumbani kwako lazima kuwe na mafuta ya nazi. Umemaliza kujisafisha vizuri, paka mafuta yako ya nazi kuanzia chini ya kifua, kwenye tumbo, kwenye mapaja, kwenye makalio. Sio mwanamume anataka kukuwekea mkono lakini ngozi imekomaa hiyo, utasema ni ya mamba, haipendezi. Mtoto wa kike lazima ngozi yake iwe laini laini, hata kama hutovumbulwa kwenye bao la pili, lakini mtoto wa kiume, mtoto wa mama mkwe akiweka mkono asikie kweli ngozi nyororo. Tunaelewana? Kwa hivyo hakikisha unazingatia haya ili ujitoe katika hatari ya kipochi manyoya chako kutotoa harufu mbaya. Uke ambao ni mtamu, kipochi manyoya ambacho ni kitamu, hulka yake ya kwanza huwa ni kisafi. Na usafi sio wa kuonekana tu kwamba ni kisafi kimenyolewa, hapana, ni kisafi kwa kutokuwa na harufu mbaya. Uke ambao ni mtamu ni ule ambao unabana na una joto asili. Raha ya mwanamume anapokuingilia kwenye kipochi manyoya kiwe kina uwezo wa kuifinyia kwa ndani. Yaani mwanamume akiingia ndani ya kipochi manyoya lazima asikie kuna heka heka fulani. Sio aingie lakini kuko baridi, kuko zi, utaachwa shangazi. Ni hayo tu kwa sasa.